Umetoka?
Nimetoka kwa marafiki huko kwenye mihangaiko ya hapa na pale, mke wangu.
Wewe usiniongopee.
Sasa mke wangu, mimi nakuongopea nini?
Usiniongopee, najua kabisa vizuri. Yaani usinidanganye. Niambie vizuri umetoka wapi?
Kweli. Sasa mke wangu, si nimekuambia mimi nimetoka kwenye mihangaiko ndo narudi hii. Eh?
Kwenye mihangaiko?
Ndio. Kwani hapa mimi naongea na majonjo au naongea na mashetani? Eh? Hii isha kwangu hapa namfuata hospitali. Ndio anejua mambo. We manjonjo. Sasa unang'ang'ania nguo ndio unamaanisha nini? Mwanzo nimekuuliza kwani naongea na majonjo au naongea na mzimu na mijini sijui majini?
Hapa unaongea. Unaongea na mizimu ya manjonjo.
Sasa mimi na mizimu wapi na wapi? Mtoto mdogo siyajui haya. Naje nikanitafuta ustazi aje kufanya yake. Hayo ndio mambo yao.
Nataka uniambie ukweli.
Kuhusu nini?
Mbona unanukia, umetoka wapi?
Sasa ishakuwa ngolo wanje. Nimekuambia mimi nimetoka kwa marafiki zangu kwa kutafuta riziki ndo narudi.
Usinidanganye. Mimi naona kila kitu. Unanidanganya. Niambie ukweli. Unanukia umetoka wapi?
Nanukia nini jasho?
Usinidanganye.
Nimekuambia sikiliza, nisikilize nimfuate nani ustazi hapa aje kutusaidia ya mambo. Mimi siyawezi.
Ah, kwenda kwa ustazi. Hapo unaongea na mizimu ya manjonjo. Unatakiwa uongee na manjonjo.
Sasa nimekuambia mimi mtoto mdogo, mambo ya mizimu mimi siyajui bana. Siwezi kuyamaliza haya. Amejuaje? Ameshakuwa ngolo wanje. Amejuaje? Wewe nisikiliza tena nimfuate ustazi bwana aje kutusaidia, tatizo limekuwa kubwa hili. Sasa nguo yenyewe utanyofolewa leo. Kama mizimu na nguu nao nakulaga damu hapa. Na kwa kuwaje hapa nisipojitetea hapa.